Bibi, mada ya kwanza tunazungumzia nini?
Leo tunazungumzia kuhusu huduma kwa wazee hapa kwetu nchini. Je, tunatekeleza huduma zao wazee?
Na sera ya huduma kwa wazee ikoje kitaifa?
Ni kweli.
Tujue kama jamii tunawajali, wanafanya nini kiuchumi, wakoje, kiafya, matunzo na kadhalika. Mzee wangu, wewe ni Mtanzania na umeona dunia na unafahamu jamii yetu, kuna sera yoyote ya kuwajali wazee au huduma kwa wazee?
Mimi bado sijaona hiyo kitu, kwa sababu nasikia tu kwamba huko Zanzibar rais wa zamani kabisa wa kwanza Karume alijenga eneo la kukaa watu wazima ambao wameshakuwa umri mkubwa. Niyo nasikia tu, lakini hapa kwetu bado sijaliona hiyo.
Kwa faida tu ya watazamaji, bibi, mwaka 2002 kitaifa kulikuwa na sera ya kitaifa ya kuweza kuwajali ya wazee ambayo inaelezea mambo mengi ya jinsi jamii inavyoweza kuhudumia wazee, na ilitokana na makubaliano ya kimataifa.
202
Tanzania ika-adopt, na Tanzania ni nchi ya pili Afrika baada ya Mauritius katika kupokea hii sera ambayo inaonyesha kuwajali wazee.
katika kuwajali wazee
Sasa tutaangalia, je, katika hii sera tunayo toka mwaka 2002 na baada ya Mauritius Afrika, Tanzania nchi ya pili, lakini je, sera ipo?
inatekelezwa?
Sera ni ipo, lakini kinachotekelezwa ni hakuna, kwa sababu hata ukienda kwenye hospitali wazee, kama una hela unanyanyaswa, hamna kinachofanyika cha maana.
Wazee wa Tanzania ni wale waliofikia miaka 60 ambao walifanya kazi za kujitegemea tangu mwanzo au za kujiajiri mashambani, mjini na wapi, na waliokuwa wameajiriwa na serikali kwenye sekta mbalimbali. Sasa walipofikia miaka 60 au 55 wakaacha kazi kwa sababu ya uzee, wakaenda kuishi maisha ya kawaida huko walikokwenda, wengine mjini, wengine vijijini, ambako sasa ndipo wanakutana na adha za maisha yanayowakabili kwa sasa.
Mwaka 2050 bibi, kutakuwa na wazee milioni 8.3 au 10%. 10% ya taifa Tanzania itakuwa ni wazee. Wazee wanapata adha gani?
Wazee wa Tanzania kwa ujumla maisha yao ni magumu, na ugumu wake sijui kama kuna mfano ambao tunaweza tukautoa.
Kivipi?
Hatuna mfano kwa sababu hatuoni hapa tulipo, hatuwezi kuona hali halisi ya mtu anayeishi kijijini mwenye umri wa miaka 70 au 80 ambaye nyuma anaweza alikuwa askari polisi au askari jeshi au mtumishi mwingine wa serikali, wengine walimu na hata madaktari. Tukiangalia maisha yao ya sasa, mtu anakuambia huyu alikuwa daktari zamani, pengine daktari wa wilaya. Kwa kweli machozi yatakutoka hali yake alivyo. Ina maana kwamba huyu bwana baada ya kustaafu na kwenda kijijini ambako aliamua kufanya maisha yake, alisahaulika kabisa na jumuiya ya Kitanzania. Serikali ilimsahau, jamii aliyokwenda kuishi naye haina msaada naye. Kwa hiyo alibaki ni mtu tu yuko pale kungoja siku yake ya kufa.
Tunashusha watu halafu mada itaendelea.
Posta, posta.
Kuna mtu nishasikia
Posta wazee, naenda posta.
Tumerudi wa Tanzania, kipindi Daladala, tumeshusha watu, watu wengine wamepanda na ruti yetu inaendelea, na mada unayojadili bibi wakumbushe ni nini?
Mada ya leo inasema, je, wazee tunawajali?
Sera ya huduma kwa wazee na taifa, kwa sababu taifa linajengwa na watu, na watu hawa ambao wamezeeka walikuwa ni vijana na wamejenga taifa kabisa. Maisha ya watu wazee yakoje?
Maisha sasa hivi kwa Tanzania hasa kwa wazee inakuwa ni magumu sana, kutokana na wazee wenyewe, serikali yenyewe kwa kifupi haiwaangalii wazee.
Imewasahau.
Imewasa
Lakini kuna sera kama unavyoisikia, sera ipo.
sawa.
Ukiangalia kwanza wazee wao wanaostaafu malipo yao yanakuwa kidogo ya usumbufu, naona wanafuatilia sana. Kwa mfano
Kwa nini? Na wakati alikuwa anakatwa kodi na pesa yake ilikuwa inaingizwa vizuri tu, hakuna makato makubwa tajiri aseme yafumbe fumbe macho, lakini serikali ilikuwa inakata kila mwezi kila siku. Kwa nini?
hilo sasa liko nje ya uwezo wangu, siwezi kujua ni kwa nini.
wazee wanapata shida, wale waliotumikia nchi.
Unakuta mtu amestaafu alafu anaondoka mjini hapa anarudi kijijini, akifika kule labda alimwacha mkewe siku nyingi. Sasa yule mama naye anamwambia, wewe ulikuwa uko mjini una cheo, sasa hivi umeshazeeka, ulikuwa uleti pesa, sasa ndio unarudi.
Ona cha moto sasa.
Una cha moto unakiona. Sasa unakuta chakula yule baba hapewi, alafu na watoto nao wanaungana, mama yao wanamtenga nao hawampi. Sasa unakuta mzee anaishi maisha mabaya ambayo hayaelezeki. Kuna wazee wengine mpaka mahindi ya msaada yakija kijiji kinaamua kwamba kimsaidie.
Wazee sasa wanaonekana kwamba wamepitwa na wakati, na ukizingatia kwamba sasa hawana uwezo tena, vijana wanawakimbia, kwa hiyo wanakuwa tu na maisha ya tabu. Kwa hiyo popote unapomuona mzee, hata kama amestaafu, anakuwa hana nguvu, na ukiangalia malipo yake yenyewe anayafuatilia kwa shida sana. Ukiacha mbali ya kufuatilia kwa shida, unakuta kwamba ni kidogo, ni kidogo, hayalingani na wakati uliopo. Kwa maana hiyo hata akikipata ni kitu kidogo sana, akimsaidii. Na vijana wenyewe nao wanadai kwamba nao wametingwa na maisha, kwamba kiasi kwamba anashindwa kumega alichonacho kumgawia mzee wake.
Vijana wa sasa hivi walio wengi na hasa wenye ajira ambazo ni rasmi bado wanawajali wazee wao. Labda niseme vijana ambao wanafanya kazi za kubangaiza, wale ni vigumu kwa kweli kuwajali wazazi wao na wamewasahau.
Baadhi yao, sio kwamba wote wana watoto. Ewa, na hata wale walio na watoto, sio kwamba watoto wao nao walibahatika kuwa na nafasi nzuri za kuwa na kipato cha kuweza kuwasaidia kwenye maisha yao ya kawaida ya kila siku.
Kwa wanakulaje? Anavyoamka asubuhi mzee wa kawaida anapata wapi chakula?
Labda kama ni cha kuomba.
Serikali yenyewe Jamhuri ya Muungano Tanzania, unaona inatutazama mimi bado bwana, bado inawatazama vipi wazee?
Inawatazama vipi wazee? Eh?
Utaratibu uliopangwa ni mzuri kabisa, lakini kinachoshindikana pale ni utekelezaji. Wale watekelezaji ndio wanaokwamisha mipango mizuri ya serikali. Ukipitia maandiko, sera, nini, vyote viko sawa sawa, lakini watekelezaji pale ndio kunakokwamisha. Kama kweli kila mtu angeweza kutekeleza hayo yaliyokuwa yameandikwa, wazee wangepewa pesa zao kwa wakati na vingine vingi ambavyo walikuwa wanastahili,
Serikali ina Social Security Fund, yaani kila mwezi serikali inaingiza ka check labda ka shilingi 100,000 labda 200,000 whatever, unaenda una draw pale, ambayo ni hela ya mzee wako tu ambaye alifanyia kazi, sababu alifanya kazi akalipa kodi, serikali inakumbuka. Mnadhani hii miundombinu ipo Tanzania? Na kama ipo au haipo, mnashaurije? Unaionaje hiyo mzee?
kwa sababu ule utaratibu wa kwanza haujaweza kutekelezwa na tatizo ni utekelezaji. Bado hata hicho kikiletwa kitakuwa kigumu, wale wazee watapata shida sana. Ni bora hivi ambavyo tunabangaiza na kuwalea na kuwatunza kuliko wakiwekwa kwa pamoja.
Mzee ukichukuliwa endelea.
Wale wenzetu wameshakaa wakatengeneza utaratibu mzuri umekubalika, na ndio maana hata yule anayefanya kazi hiyo ya kuwalea wale wazee ana maadili pia, ana wito ule.
Pendo.
Sasa sisi hapa tukianzisha itakuwa ni vurugu tu. Tumeshindwa watoto yatima, itakuwa wazee taratibu,
Kama itakuwa ndio hivyo, itakuwa basi serikali imetekeleza jambo zuri sana na tutafikia hatua nzuri sana. Lakini kama alichosema mama ni kwamba utekelezaji.
Hii tunayosema Zanzibar ipo, wanajaribu na wanaendelea na inaenda kwa hali hiyo. Kwa hiyo kwa kule sehemu zingine zipo. Mzee wangu, nadhani kitu gani sasa kisaidie wazee?
Mtazamo wa serikali ya sasa ya hawa vijana
Tuchukue suluhisho lake.
hauna makini kuangalia hawa wazee ambao walifanya kazi na ambao walicontribute kwenye kusoma kwao na mpaka kuingia kwao madarakani sasa umetokana na mchango wa hao wazee.
Sawa.
Sasa wamewatupa, ina maana wamekuwa wachoyo, na sio wachoyo tu, sasa wamegeuka hata kuwa wadhulumaji. Kwa mfano, mtu anapodhulumiwa pensheni yake, yakabaki anazunguka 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 miaka miwili mitatu hajalipwa, unamwambia faili limepotea, nini limepotea. Hii ni udhulumaji ambao kwa kweli na unafanya makusudi, kwa sababu kama ungekuwa kwa bahati mbaya huyu ambaye Anahusika angetafutwa na akaadhibiwa, wengine wasingeendelea.
Mzee unasema udhulumaji, huyu mzee hapa alisema kabisa yeye haoni hiyo. Kuna udhulumaji kwa wazee na haki zao. Wewe unaonaje hapo?
Mimi nilikwambiaje? Malipo yanakuwa na usumbufu. Sasa kama yana usumbufu, yanajamiana na udhulumaji.
Kama imetolewa ni ilikuwa moja kwa moja wapewe wale watu wanihusika.
Hatujajipanga sawa sawa pamoja.
Miaka mingapi hujajipanga mama? Uhuru miaka 40 na kitu
Ndio hivyo sasa, sijui nani amfunge paka kengele ili kusudi haya yatekelezeke ili yawe mazuri.
Kujipanga wajajipanga kina nani? Wazee, serikali, jamii au
au wazee hamkusanyiki? Mbona vijana wanagoma?
Wazee wakati huu hawana nguvu, sasa watafanya nini? Wameshamaliza nguvu zao, wanatarajia vijana walioko wawabebe. Unakuta sasa hawabebeki kama alivyosema mzee hapo. Ndio maana inakuja ametamka kwamba anadhulumiwa.
Mimi sasa hivi nafanya kazi, ni kijana na kama sijaandaa mazingira ya kwamba nikiretire nisije nikamrudia tena mwanangu naye na kumwingia katika harakati zake za maisha. Je, ni kosa la vijana wetu tena kuja kuwabeba? Mbona kuna wazee wengine wamejipanga wana enjoy maisha?
Pamoja na hayo, hata kama ungelikuwa sijui milionea, una hela chungu mzima, haki yako kinyume unakuwa unaona ni haki kwamba nazo nyingi sasa hizi nisipewe, inakuja.
Piga, ua, nyang'anya, lakini unashindwa kujipanga namna ya kuandaa uzee mwema.
Tangu baada ya uhuru, serikali haikuwa na maisha tofauti kati ya wananchi wake. Wananchi wote walielekezwa kuishi maisha yanayofanana na yanayolingana. Anayefanya kazi ya juu na anayefanya kazi ya kawaida na anayelima waishi maisha ambayo yanafanana na au yanalingana kwa namna moja au nyingine.
Sawa, sawa.
Sasa baadaye, baada ya hiyo serikali ya kwanza kupita, sera za nchi zikageuka, ikaja serikali ambayo iliruhusu watu wengine kuwa matajiri na wengine kubaki kuwa maskini na maskini sana. Kwa hiyo kukaja na sera kwamba ruksa, anayeiba ibe, anaye accumulate mali accumulate kiasi chake, afanye nini, na ndio sera inayoendelea mpaka sasa. Sasa mtu aliye waziri ambaye ana njia nyingi za kuiba, huwezi kumfananisha na mtu anayefanya kazi ya uhudumu wa ofisi. Watakapo retire, huyu ataishi kwenye magorofa kwa sababu atakuwa na mtaji wa manyumba, mtaji wa mabiashara na kila kitu. Je, huyu mhudumu wa ofisi ambaye alikuwa ni sehemu yake wakati anafanya kazi, yeye ataishije? Na kwenye kazi tunasema tunaposhirikiana kwenye wizara moja au idara moja au watumishi wa serikali kwa pande zote, ni kama vidole vya mkono, vingine virefu, vingine vifupi, lakini vyote vinafanya kazi moja. Kama ni kukamata, vinakamata vyote na kukamilisha hicho ambacho anataka kifanye. Sasa huyu anapotokea mwingine akamega chote, akawaachia hao wengine hawana kitu, wataishije?
Sawa. Wataishije? Mama, najua unataka kushusha, tupe suluhisho sasa. Tufanye nini? Tatizo tumelijua, kabla hujashuka tuambie unashauri nini kama mzee umeona dunia, umeona miaka mingi. Tanzania ndio hii na kusikiliza.
Mi bado nina wasiwasi kwamba ni nani atakayehusika kutoka juu akashusha hayo mamlaka vizuri ili kuwakamata wahusika wakaweza kufanya hiyo kazi.
Vijana wa sasa hivi walika tofauti, basi mjiunge kwenye mabaraza ya vijana hao, mtengeneze, mtoe mapendekezo, halafu muwapelekee watengeneza sera. Maanake ninyi sio watengeneza sera, hata mimi sio mtengeneza sera, pamoja kwamba ni mtumishi wa umma. Mtumishi wa umma maana yake, labda niwaambie, ni mtumwa wa watu. Mlivyotutuma kuvifanya tunavifanya hata kama hatuvipendi. Sasa mtakaoweza kuibadili nchi hii ni ninyi. Kwenye mabaraza yenu ya vijana mkae, muandike na mpeleke mapendekezo kwa watunga sera, ili hatimaye uzee wenu usiwe kama wa kwetu. Asanteni sana.
Asante.